Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala ibadi alladhina istafa wa ba'd. Tueleza tarikhi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na leo tueleza safari yake ya kwenda Sham kwa biashara ya Nana Khadija. Safari ya kwanza ya Sham ilikuwa na ami yake Abu Talib. Safari ya pili anakwenda kwa sababu ya biashara ya Mama Khadija. Makureishi zamani biashara zao au utumi wao na maisha yao walikuwa wanapitisha katika biashara, na hasatan biashara za kutoka Maka kwenda Sham. Na mmoja katika wale matajiri ambao kwamba walitajirika kwa sababu ya biashara ya Sham ni Sayyidatuna Khadija. Khadija ambaye tunamfahamu ni binti Khuwailid min Bani Asad ibn Abdul Uzz ibn Qusay, sayyida dhata malin, nasaba yake ndio hiyo. Alikuwa ni mwanamke ambaye kwamba ni mwenye mali, alikuwa ni mwanamke ambaye kwamba hupigiwa mfano, alikuwa ni mwanamke ambaye kwamba biashara yake hupitia kwa njia al-mudharaba. Mudharaba katika fiqihi ni kumkodishi mtu kwamba afanya biashara, wewe una faida yako utapata hiki na mimi nitafanya hiki, lakini yale mali ya kufanya biashara hutoka kwangu. Mkafikiana ya kwamba faida ikitokea utapata kiwango chako ni fulani na kiwango changu ni fulani, lakini rasul mali yatoka kwangu, na hasara ikitokea huwa ni kwa yule ambaye kwamba ni mwenye mali. Sasa Sayyidatuna Khadija alikuwa ametajirika kwa njia ya almudharaba, kukodisha mtu kwenda kumfanyia biashara, kisha bia faida waganyiana kwa yale maafikiano yao walioafikiana. Sasa wakati huo akamkodisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa atafuta mtu ambaye kwamba mwenye dhamana na mwaminifu, akampata ni Bwana Mtume Muhammad. Aliposikia kwamba Mtume Muhammad ni mwaminifu, kwa kuwa Bwana Mtume Muhammad ametangaa na jina la Al-Amin, Muhammad Al-Amin. Alipotangaa na jina hili, Sayyidatuna Aisha akamuita Bwana Mtume Muhammad kutaka kufanya biashara ya mudharaba, ili atoke aende Sham afanye biashara, ile faida itakayopatikaniwa itagawanywa yeye na Sayyidatuna Khadija. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakubali, akasafiri na mali ya Sayyidatuna Khadija. Katika safari ile akawa amefungamana na kijakazi wa Sayyidatuna Khadija ambaye anaitwa Maisara. Alikwenda Sham Bwana Mtume Muhammad na Maisara wakafanya biashara na akarudi na faida kubwa, ambapo kwamba Sayyidatuna Khadija haijatokea hapo katika mudharaba ambaye anaofanya na watu wengine faida kama hii, isipokuwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faida ambayo kwamba ya ajabu. Maisara alishuhudia katika safari ya Bwana Mtume Muhammad baraka ambazo kwamba zilizoandama na utukufu ambao kwamba anaupata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Allah jalla jalalu. Alipofika Sham, akawa ni mwenye kukaa chini ya kivuli mti, katika karibu ule mti uko katika sauma ya Rahib Bahira. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Arrahib akamwambia Maisara, innahu ma nazala tahta hadhihi shajara qattu illa nabiyyun, kwamba hakuna mtu ambaye kwamba anayekuja akakaa kwenye hunu mti ambao uko karibu na sauma yangu isipokuwa mtu huyo huwa ni mtumi. Mtu huyo huwa ni mtumi, akishiria ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mtumi, na akimwambia Maisara huyu ni mtumi, atakuja kuwa nani? Mtumi. Na Maisara mwenyewe alikuwa anashuhudia safari kama hii ya Bwana Mtume Muhammad, kivuli dhallalathu alghamama, kivuli kinamfunika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kivuli kile kikawa kinamfunika kumkinga na jua ambalo kwamba liliomo katika miji ya Sham. Na jua la kule twalijua ni jua ambalo kwamba degree yake hufika ni 54 wakati mwingine. Sisi kwetu hapa 32 ama 33 twalalamika. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefunikwa na kivuli, kivulivuli, kivulivuli kile cha kiwingu, kiwingu kimemfunika ili mpatie kivulivuli. Anapokwenda Bwana Mtume Muhammad na mnyama wake, kivulivuli kile kinamfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale anapokusudia. Ikawa ni maajabu kwa mama Ghulam Maisara, ikawa ni maajabu kwa yule arrahib ambaye kwamba ameshiria kwamba mti ule anayekaa chini yake ni mtume, Akamwambia Maisara, huyu ni mtumi. Na Maisara pale pale akakubali yale ya rahib kwamba ni mtumi kwa yale miujiza ambayo kwamba anayoiona. Kwa hivyo safari ya pili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuelekea Sham ilikuwa ni safari ya Mama Khadija, baada ya Mama Khadija kumkodisha Bwana Mtume Muhammad kwamba ni mwaminifu ili afanye biashara na yeye mudharaba, kitakachopatikaniwa kigawanywe kwa maafikiano walioafikiana. Na alipokwenda Bwana Mtume Muhammad akapata faida kubwa. Tutakuja kujua faida kama hini. Aliporudi kutoka Sham ikawa ni faida iliyompelekea Sayyidatuna Khadija awe kwa lugha leo tutasemaje, atampenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atafeel mapenzi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka kwenda kumuoa Mama Khadija. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. As'adallahu awqatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaykum wal afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.